Tukirudi sasa katika uhalisia, Pastor Mwasomola ni mkali?
Mwasomola ni mkali. Inategemeana na yule anayenisikiliza na kuniangalia. Yeye ndiye atanipima. Ila sasa wengine watasema ni mkali kwa sababu mimi sipendi vitu vya kijinga. Yaani sivitaki kabisa. Kitu chochote kilicho nje ya Biblia kikitendwa, hapo tutakutana vizuri tu. Kwa hiyo nataka vitu vilivyonyoka, vimekaa vizuri and they have biblical support. Hiyo nafanya nini? Ndio navitaka hivyo. Lakini michezo hii ya kienyeji, no, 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 no. Decidedly no.
Kwa hiyo ni mkali.
Wataamua wao wenyewe kwamba ni mkali au sio mkali.
Mtazamaji, natumaini Yohana akija hapo atakuja na maswali kipindi hicho anajiandaa.
Bwana.
Mimi ningependa nikuulize swali jingine.
Sawa.
Kwaya zimeimba hapa, kwaya nyingi sana, zaidi ya 20. Lakini katika kwaya zote sijasikia kwaya ambayo imeimba kwa mdundo hapa. Naona tu kwa utulivu, sijasikia kama kwaya nyingine tunazoziona huko za Waadventista wa Sabato wakiimba wengine kwa midundo, lakini katika kwaya zote zilizoimba hapa hakuna kwaya yenye mdundo. Je, ni masharti yako au ni maamuzi ya uongozi wa Tumekaribia Nyumbani?
Nafikiri wamefundishwa vizuri, wakaelewa ya kwamba wanapaswa waimbeje mbele za Mungu.
Wewe unataka waimbaji?
Pardon?
Wewe unataka waimbaji?
Kwamba waimbeje? Waimbe kama wanavyoimba, walivyoimba hivyo hivyo.
Kwa wakiimba kwa mdundo una uwezo wa kuwashusha.
Wakiimba wa mdundo. Kwanza kwa nini waimbe wa mdundo? Kwa sababu hapa sio holi la dance, hapa ni mahali pa ibada.
Na kweli ushawahi kushusha kwaya ambayo iliimba mdundo ukaambia hapana, shukeni chini?
Sikumbuki kama nilifanya kitu kama hicho, kwa sababu kwanza when I step on the pulpit they know that a man is here. Kwa hiyo they don't do it. Hawafanyi. Dundika, si na kutikisika, wanaondoka.